Karibuni sana kwenye ofisi zetu hapa za TAYAC Arusha. Hapa tulipo ni BP Njiro. This is where our headquarters are. TAYAC kama TAYAC ina stand for Tanzania Youth Athletics Championship, ambao mwanzilishi wake anajulikana au mkurugenzi wetu anajulikana kama Juliana Mwamsuva. Yes, kwa leo alitakiwa kuwa pamoja nasi lakini ana udhuru. Mbele yenu hapa ni benchi la ufundi pamoja na timu nzima ya TAYAC ambao wengine waliweza kufika lakini kuna wengine wamepata udhuru lakini watajumuika nasi tunavyoendelea.
Nashukuru sana meneja biashara. Kwanza nataka niwatambulishe katika meza kuu iliyoko hapa. Katikati yetu ndio meneja wa biashara mtaalamu tulionayo Jacqueline. Mara nyingi mmemuona, mara nyingi tuko naye kila wakati. Sio biashara peke yake, hata tunaweza kumweka kwenye kundi la watu wanao supporting kwa mambo ya coaching, kwa sababu katika field zetu kila wakati tuko naye. Nikianzia mkono wa kulia ni Zakaria Barie, senior coach. Mimi nayeongea ni kochi mkuu ambaye anaitwa chief coach.
Kama TAYAC tunavyofahamika, kwa miaka yote mitatu iliyopita tumeweza kuandaa mashindano tofauti tofauti ambao watoto wameweza kushiriki. Na kwa miaka iliyopita tunaweza kuwa tunafanya mashindano mawili kutokana na miaka, lakini kwa mwaka huu tumekuja kitofauti. Kama nilivyosema, tunafanya kazi pamoja na benchi la ufundi ambao they are very international coaches. Kwa ukaribu tukakaa tukafikiria na tukasema ni bora kuandaa hawa watoto na tunawaandaje. Tunajua kabisa kwenye mashindano makubwa kabla hujaenda for the big competition lazima uanze kwanza na trials. So tunawajengea misingi bora na tunawajengea misingi sahihi kuanza kujua huu mchezo to international levels. So kwa mwaka huu event yetu ya kwanza kabisa itafanyika tarehe 18 mwezi wa 5, ambao kwenye event yetu tunaita trials, ambao ni majaribio, ambao tutakuwa tuna deal na watoto kuanzia miaka 6 mpaka 17. Na hii trial itafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, Arusha Stadium. Inafahamika sana kwa Arusha Stadium, siku ya Jumamosi hii tarehe 18. Na katika hizi trials tutakuwa na mashindano au michezo au mbio tofauti tofauti, ambao tutakuwa na mbio fupi pamoja na mbio za kati. Tukisema mbio fupi tunamaanisha tunaanza kuanzia mita 60, mita 100, mita 200 na mita 400. Kwa wale wenye umri wa watoto kuanzia miaka 6 mpaka miaka 8 watakimbia mita 60. Lakini wale ambao wana umri wa miaka 9 mpaka 11 watakimbia mita 100 na mita 200. Na wale wa miaka 12 mpaka 14 watakimbia mita 200 na mita 400. Na wale ambao wana miaka 15 mpaka 17 sasa wao tunawasema ni wakubwa kidogo. Kwa hiyo uwanja wao wa mbio tumeweka mpana kidogo. Kwa hiyo wataanzia kuanzia mita 100 mpaka mita 800. Kwa wanapokuwa wanajiandikisha hao watoto au these athletes, ndio watakuwa tumewagawanya kwenye miaka hiyo na mbio hizo. Lakini bila kusahau kutakuwa kuna mbio za vijiti ambao watakimbia kwa mita 100 na mita 400. Pia kutakuwa kuna mbio, kutakuwa kuna kurusha mikuki pamoja na kurusha tufe. Kwa hizo ndio mbio na michezo ambayo itahusika siku ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu, huku tukijiandaa kabisa kwa ajili ya mashindano yetu makubwa ambayo tutafanya mwezi wa 9 tarehe 7 na tarehe 8. Kwa tumefanya hivi kuwajengea watoto kuanza kujiandaa mapema kwa wale ambao watashiriki, lakini pia baada ya hapo wajipime, wajione wakoje na waendelee na maandalizi ya mwezi wa 9, kuliko tu kuwa na event moja ambayo mtoto anakuwa akishakimbia what is next. Lakini baada ya hii trial naamini itakuwa imewajenga watoto kiakili, pia kiafya, na zaidi kuwa na awareness kubwa kwa habari ya jinsi ya kujiandaa na mashindano yetu makubwa mwezi wa 9. Tunatarajia kuwa na watoto zaidi ya 300 ambao watakuwa wametoka kwenye mashule mbalimbali hapa jijini Arusha. Kwa upande wa zawadi, yes, kwa kuwa hii ni trial na huyu ni mtoto anashiriki, Lazima umpongeze. Inajulikana trials at Big Percent watu wengi hawapewagi zawadi, lakini these are our kids, tunawa motivate, tunawa inspire kuja ku become the professional athletes kama tunavyokuwa na Mr. Nyambui, Coach Baria hapa. Kwa hiyo we want also to have future athletes, professional international athletes kutoka Tanzania. Kwa hiyo kwa hawa watoto tutawapa medali kwa washindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu kwa michezo yote ambao watashiriki, as to motivate them to get ready kwa wale ambao watashinda for the big competition, lakini kwa wale ambao watatamani kushinda ikawe ni motisha kwamba next time I wanna have a medal kama yule. Na kwenye hizi trial zetu za tarehe 18 tumeweza kushirikiana na pamoja kudhaminiwa na makampuni yafuatayo. Ni Bonita Bottlers Limited kama mnavyoona hapa mbele, tunawashukuru sana wadhamini wetu, pamoja na Moyo Medicare Specialized Clinic. Tunatoa shukrani zetu kwa dhati kwa Bumaco Insurance Company Limited pamoja na Life Care. Na pia tunawakaribisha wakazi wote wa Arusha katika mashindano ya siku ya tarehe 18 ambayo itafanyika Arusha Stadium.
Tunafanya tarehe mwezi wa 5 tarehe 18. Tuna miezi mitatu katikati kabla ya kufikia mashindano yale yenyewe. Ina maana tutakapoona makosa wapi turekebishe watoto wetu, tunaanza kuwa train tena tulete kwenye mashindano makubwa. Tunajipea muda mwingi, miezi mitatu tumejipea hapo kutoka pale mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9. Katikati ya miezi mingapi? Sasa hapo ndio itakuwa tunatengeneza namna gani, namna ya kuwafua, namna gani makosa tumemwona amefanyaje, na mchezo gani, ndio nia yetu ya kufanya. Tunafanya mwezi wa 5, tunakuja mpaka mwezi wa 9 ambayo ndio mashindano yenyewe makubwa. Sasa hii inatupa nafasi ya kufanya nini? Ya kuona wapi makocha kwamba tutarekebisha namna gani.
Wasichana wako wachache sana, wako wachache katika timu ya taifa, wako wachache katika timu hizi za ambaye hajafikia ngazi ya taifa. Lakini kwa sasa hivi mwamko ulioko kwa shule zilizo kama hii ya TAYAC sasa hivi imeanza mtu pale, kuna wasichana watoto wa kike wako wengi. Sasa tukiendelezwa hivi na shule zingine nafikiri imeamka nayo imeshaanza kuwa na mwamko kama wa TAYAC. Mimi nafikiri mambo yanabadilika. Yanabadilika, hatutakuwa na wasichana wawili tu wa timu ya taifa Tanzania nayo kwenda Olympic. Sio vitu vizuri.